Karibu mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Naitwa Anna Albert na leo mtazamaji, tuko hapa kuangazia changamoto mbalimbali zinazowakumba wanawake wajasiriamali. Wanawake wajasiriamali wanakumbwa na maelfu ya changamoto, na changamoto hizi zikiwa nje ya jinsia zao, lakini pia zinaweza kusababisha wao kuwazuia ama kuanzisha biashara mbalimbali ambazo pengine mwisho wa siku zingewapatia mafanikio. Na baadhi ya changamoto hizo zinazowakumba wanawake wajasiriamali ni pamoja na upatikanaji wa ufadhili. Upatikanaji wa ufadhili imekuwa ni changamoto kwa wanawake wengi. Mara nyingi hupata matatizo ya kupata ufadhili wa mikopo kutoka kwenye mataasisi mbalimbali yanayotoa mikopo, na hii ikilinganishwa na kwa wenzao wa kiume, ambapo kumekuwa na upendeleo katika eneo hili, limesababisha kutengwa kwa fedha chache zinazoweza kusababisha kuendesha biashara kadhaa zinazoendeshwa na wanawake. Lakini pia tunapoangazia changamoto zinazowakumba wanawake wajasiriamali ni pamoja na upendeleo wa kijinsia na fikra potofu. Wanawake wanaweza kukabiliwa na chuki, hofu pamoja na mashaka kwenye tasnia ambazo zinatawaliwa na wanaume. Lakini pia hii inaweza kusababisha wao kukosa heshima na uaminifu wanapokuwa kazini kwa wawekezaji wao, wafanyakazi wenzao, lakini pia hata kwa wateja wao. Na pia changamoto nyingine inayokumba wanawake wajasiriamali ni usawa wa maisha ya kazini. Wakati mwingine kusawazisha kwa mahitaji muhimu yanaweza kusababisha biashara muhimu kwa wanawake, lakini inaweza kusababisha changamoto ambazo wanawake wanaweza kuzipitia kwa sababu wao wamekuwa wakisimama kama vinara wa kuzikidhi haja za familia zao katika mahitaji mbalimbali. Lakini pia mtazamaji, tunapozungumzia changamoto za wanawake wajasiriamali, huwezi ukaacha kuzungumzia nafasi ya mitandao na ushauri. Nafasi ya mitandao na ushauri imekuwa ni changamoto mojawapo ambayo inawakumba wanawake wajasiriamali, ni kwa sababu wanawake wanaweza kuwa na fursa mbalimbali za kuchangamana na wanawake wenzao kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia walioelimika katika programu mbalimbali, na hii pia inaweza kuwa changamoto muhimu ambayo inaweza kusaidia wao kupata maarifa ama usaidizi mbalimbali kupitia mitandao hii ya kijamii. Lakini unapokwenda kinyume na matumizi haya ya mitandao ya kijamii, inaweza kuwa changamoto kubwa sana kwa wanawake. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya changamoto zinazowakumba wanawake pindi wanapokuwa katika majukumu yao ya kutafuta pesa. Je, wewe unahisi ni changamoto gani hasa inawakumba wanawake wajasiriamali wanapokuwa katika mahitaji yao muhimu? Unaweza kushusha komenti yako hapo chini nasi tutaipitia. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube, nasi tutaupitia. Tunapatikana wakati wote, Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Kwa heri.